Alhamisi nyingine ya Mfahamu Kiongozi, nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, na kwa namna hii na kukaribisha katika Mfahamu Kiongozi. Mimi Elizabeth Mutuku, na siku zote ninakuambia kwamba unazungumza nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wa X. Kiongozi yeyote ambaye ungependa nizungumze naye, bila shaka nitampata, na hii leo tutakuwa tukisikia story na historia ya mbunge Timothy Kipchumba. Hi Mwesh.
How are you, Liz?
How is your year? Imeanza namna gani?
Mwaka imekuwa mzuri. Hii December tumekuwa pale inaitwa ground. Unajua wanasiasa wakienda huko mashinani inaitwa ground. Kwa sababu bila hiyo ground kushikilia haungeweza kufika bunge.
You are nothing.
So
Sasa mmerejea,
tumerejea bunge. Tunaangalia, we are looking forward tuone ya kwamba this year itakuwa successful kwa mambo ya legislation, oversight, representation na kuweza kutimiza ile ahadi tuliweza kupea raia pale.
story itakuwa namna gani? Nyinyi kama vijana.
Sisi kama vijana wa bunge. Yeah.
Alright. Nitaanza kwa kuuliza ulizaliwa wapi?
Liz, mimi nilizaliwa kijiji kidogo sana inaitwa Kabarmagai Village. Hiyo ni constituency ya Marakwet West.
Kabarmagai.
Yeah, Kabarmagai. Unasikia kabisa ni mashinani.
Kabarmagai kule Elgeyo Marakwet West.
Kule inaitwa Kuserwo location. Iko kati ya Lelan Ward na Moiben Kuserwo Ward kwa Marakwet West constituency, Marakwet Magharibi.
Kule ndiko kuna cattle rustling.
Aha. Unajua Liz, watu wengi wakisikia Marakwet wanafikiri the entire Marakwet kuna wizi wa ng'ombe. Ni sehemu kidogo tu, lakini pia huyo sehemu pia tunang'ang'ana tuone hiyo mambo tutasuluhisha namna gani.
Mambo inakuwa fiti. Na maisha yalikuwa namna gani?
Nilipozaliwa pale, sitaki kusema sana ni mwaka gani, lakini mid 1980s hapo nilizaliwa hapo.
Mwaka sina haja na
Ka familia kawaida tu, mama alikuwa mwalimu na baba alikuwa askari. So nikaenda nikasomea shule inaitwa Kamasat Primary School. Nikaingia hapo,
Katika familia watu wangapi? Maanake hapa inakaa nyinyi mlikuwa kidogo na uwezo.
familia ya watoto saba, mimi ndio first born kwa hiyo familia ya watoto saba. So mimi nikaingia primary pale inaitwa Kamasat Primary School. Wakati huo Liz, kuenda shule ilikuwa kama mtoto, yani unaelewa mashinani vile iko, bila viatu, but you know we were very comfortable.
Ni privilege.
Lakini pia licha ya hiyo, kwa umri mdogo sana mimi nilielewa kwamba ukienda shule kuna matumaini mbele ukienda shule. So kutoka nikuwe mtoto mdogo nilijua kwamba bila masomo nitabaki kwa hiyo kijiji ya Kabarmagai bila kuona dunia pale nje.
So you were determined kusoma.
I was very determined kutoka very young age, kwa sababu hata nikiwa pale nilianza kupewa uongozi nikiwa kutoka pale nursery, nilikuwa nimepewa kuwa kiongozi wa nursery pale.
Kuanzia nursery.
Can you imagine that? Yeah, absolutely. Yo. So nikasoma hiyo primary, kufika class 3 hapo nilikuwa already class prefect. All the way class 4 nilikuwa class prefect. Nikasoma Liz kwa hiyo primary school mpaka the year 2001.
Unajua unasema vile inanikumbusha kila mtoto saizi uende uulize katoto kako kule mbele kwamba I want to be a doctor, I want to be a teacher. Wewe ulikuwa unafikiria ni kama ungekuwa nini?
Mimi kutoka niingie class 1, kuna mimi nilikuwa napenda sana kusikiza redio, na wakati huo kulikuwa na mambo ya around 1990 nilikuwa nimeanza kuwa mjanja, nilikuwa around mwaka 5 hivi nilikuwa nimeanza kusikiza redio, na wakati huo kulikuwa na ile amendment ya section 2A ya katiba ya Kenya, repeal of section 2A. Wakati huo Kenya sasa ilikuwa inapigania mambo ya multi-party democracy, na kuna watu wawili sana waliweza kunifurahisha. Huyo ni Paul Muite na James Orengo. Niliposikia wakiongea Kiingereza hapo kutoka hiyo early 90s hapo mpaka 95, nikasema mimi pia nataka nikuwe wakili na niongee Kiingereza kama yao hao watu wawili.
Na nilikuwa naongea kama
So nikauliza siku moja mwalimu, hawa watu ambao wanaongea hivi vizuri, kizungu kizuri hiki walisomea nini?
Hii kizungu kubwa hii.
Wakaniambia walisomea kitu inaitwa law, inaitwa sheria. Mimi nikaambia mwalimu wangu wakati huo, pia mimi nataka kuwa wakili kama James Orengo, kama Paul Muite wakati huo.
Ni watu walikuinspire.
Walini-inspire sana. Ni watu ambao wakiongea unasikia ile lugha yao ya Kiingereza ilikuwa inaingia mpaka kwa damu kabisa.
Words by words. Na hapa ukaanza kufanyia bidii kukua hili ama kidogo mchezo uliingia?
Nikauliza mwalimu, mtu akitaka kuwa wakili ni somo gani anafaa kusisitiza aijue vizuri? Akaniambia wewe, make sure unajua kuongea Kiingereza mzuri na unaifahamu lugha ya Kiswahili na Kiingereza vizuri. Bas mimi nikaanza ku concentrate. Ukisoma ile composition, Liz, nilikuwa naandika kwa primary school. It is in the Hall of Fame in that primary school. Nilikuwa naandika very nice composition. Insha ilikuwa Kiswahili sanifu kila mahali.
Yaani kizungu unaandika ni kama mtu wako huko form 4.
Yeah. Nilikuwa naandika insha nasema Nina sasa ni house girl. Nina aliniamsha asubuhi na mapema, akanitengenezea staff tie. No kiamsha kinywa wakati. I was very good in languages. Yeah, and I mastered the art.
And you mastered this, manake ulikuwa unataka kukuwa lawyer.
Yeah, the art of public speaking and the art of writing good English. Hiyo nilianza nikiwa primary school. Bas nikang'ang'ana, the year 2001 nikakalia mtihani wangu wa class 8 wakati huo. Na Liz, mimi niliongoza kwa shule primary. Wakati huo nilikuwa wale kundi ya kwanza ya kufanya ile subject tano ya marks 500. Bas nikapita vizuri kwa hiyo shule. Nilikuwa among the top students in the district at that time. Ilikuwa inaitwa Marakwet West District at that time.
Marakwet West.
I was among the top students wakati huo. Bas mimi sana, apart from kupenda masomo ya sheria, nilipenda pia kuwa askari kwa upande mwingine, kwa sababu nilelewa, baba alikuwa mwanajeshi. Na ni wakati nilikuwa na apply ile shule, nilichagua shule ile nilikuwa nataka kuingia form 1, nikajaza Moi Forces Academy Nairobi. Wakati nilipita, niliweza kuitwa, nikaingia the one and only, the great MFA, yeah, kutoka Marakwet.
Kutoka Marakwet. Sawa.
Nikaingia MFA Nairobi, nikaingia 2002. Na Liz, acha nikueleze, hiyo shule ilibadilisha maono yangu ya dunia. Mimi nikiwa pale Kamasat Primary School huko Marakwet, nilikuwa nimesikia kweli Kenya kuna watu wa Kenya kuna makabila 42, lakini sikuwa nimekutana moja kwa moja na watu.
42.
Kufika pale nikaambiwa huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkamba, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya. Actually, it transformed my perception of life completely nikiwa pale Moi Forces Academy Nairobi.
Kwa hivyo one best thing yenye wazazi walikufanyia ni hiyo.
It was a radical transformation, and that is why mimi pia kama kiongozi ningependa kukuwa na exchange programs ya mashule so that ama kuwa watoto waweze kwenda tour akiwa primary, waweze kutembea nchi nzima, waweze kujua kuna watu wanaishi, kwa sababu tukifanya hivyo people will be accommodative to each other.
Hakutakuwa na tribalism.
Sababu saa zingine ukiona hii mambo kidogo kidogo, vurugu kidogo kidogo, ni watu ambao hawajakuwa exposed, hawajajua kuna watu wengine pia na hao watu ni kama hao. So nikaenda pale Moi Forces. It is a very good school. Kama kuna shule ambayo najivunia na shule ambayo ina nurture character, ina nurture talent, ina inspire mwanafunzi kutoka familia ambayo iko chini mpaka akuwe kitu, ni MFA, Moi Forces Nairobi hapa.
It nurtured me and transformed me to the man I am today.
Wakati huu bado ulikuwa unataka kukua wakili ama ulikuwa umebadilika?
Kabisa. Nilikuwa nataka kuwa wakili bado na kiongozi. So nilipoingia pale, nikaingia form 1, nikaenda form 2. Jioni moja principal anaitwa Kamunchulu akakuja akapata kuna wanafunzi sijui kwa amechoka kidogo. Prefect pia alikuwa hapo, alikuwa amezembea kwa kazi kidogo. Akasema, "Wewe Toroitich, I have followed you closely. From today you are the class prefect." Imagine that. In form 2, kutoka Kabarmagai yuko Marakwet mpaka shule ambayo iko na wanafunzi kutoka familia tajika sana Kenya hii, nikaambiwa nikuwe class prefect. I can tell you, Liz, that one transformed me completely, kwa sababu nikakuwa from there nika take over leadership ya class. Alafu mimi I was brought up in a strong Christian foundation. So nikaambia darasa, kutoka leo mpaka ile siku uongozi yangu itaisha ya class prefect. Desk ilikuwa mbili hapa, kuna hiyo locker, kuna moja hapa, so ni watu wawili wawili, moja hapa, moja hapa, ile row ya class inafuatana. Nikasema one of us here atakuwa anasoma Biblia before tuanze preps ya usiku, hiyo ni saa 1 after hiyo kukula hiyo supper, hiyo dinner. So huyu anasoma Biblia, huyu anaomba. I made sure everybody in the class
Anaweza kuomba na anaweza soma Biblia.
anasoma, anaanza kuomba na kusoma Biblia. Unasoma verse na unatueleza inamaanisha nini, basi mwingine anaomba, the deskmate anaomba. And that thing mpaka juzi there is someone who told me, "Tim, that program you initiated when you were the class prefect ilitusaidia sana kwa mpaka wakakuwa watu wazima." So nikaanza, nikachaguliwa, nikakuwa class prefect, nikakuwa class prefect kutoka form 2 mpaka form 4 kwa high school. Pia nikaingia pia ile inaitwa
Yaani au kuachilia maneno ya prefect. Ulikuwa unaenda kila class.
in fact I was among the best prefects in the institution. Na pia tulipata pia chance ya kuwa mentored na principal at that particular time. Because alikuwa anakuja anasema, "I want to mentor the prefects to be leaders." I want to tell my principal, Mr. Kamunchulu, I'm very proud of you. You mentored me. Now I am a member of parliament because of the mentorship alinipea. And let me tell you, Liz, shule is not only about books. It's not about getting A's. It's not about getting B's. It's not about getting D's. It is about mentoring individuals to be great people, to be influencers in our society. Kwa sababu kama mwanafunzi akipata A na hajakuwa mentored vizuri, akifika university huyo mtoto anaharibika. So ni mzuri mahali ya kumentor wanafunzi. Wanasema mkunje samaki
Samaki mkunje angali mbichi.
angali mbichi. So the place ya kusaidia sana ni primary, but most importantly ni secondary. So pia nikapewa responsibilities, nikakuwa secretary general wa History Club kwa shule,
Yaani leadership ilikuwa inaandamana na wewe
nikakuwa pia leader wa CU pale Christian Union. Bas, nikaanza kumaliza, nikamaliza high school nikiwa the year 2005. Pia nikapita mzuri wakati huo na nikaingia, nikakuwa enrolled to Moi University School of Law.
kwa ile dream yako ya law.
Yeah. Now before nimalize, karibu nisahau hiyo. Kabla nimalize form 4, nikaambia wanafunzi tuombeane, tukakaa round hivi. I remember that day, it was the year 2005 around April. Tukakaa round hivi, nikaambia mimi mniombee. Mimi ya kwanza nataka nikuwe wakili, ya pili nataka nikuwe member of parliament Marakwet West. I was very specific in my prayer. Yeah, I told them, hata nikaandika, hata ningekuwa na kitabu ningekuonyesha. Ile inaitwa yeah, utakuja nyumbani.
Unajua uzuri nitakuja nyumbani, kwa hivyo lazima nitaona.
Nikaandika I want to score this grade in Form 4, and I scored. I want to be a lawyer, and I want to be a member of parliament representing Marakwet West. Yeah, so results ikatoka, I graduated, I was admitted to Moi University School of Law to pursue the degree of my choice, which is an LLB degree.
And God.
Hiyo ni degree ya kusomea sheria. So nikafanikiwa, nikaingia Moi University the year 2006. So fika pale nikang'ang'ana 2006, pia kufika pale nikakuwa kiongozi pia. Nilikuwa SG wa Kalenjin Law Students Association, nikaingia pia kwa leadership ya university. Bas nikang'ang'ana kutoka 2006 mpaka 2010. Wakati huo tukiwa university tulikuwa na huyu senator wa Nandi, rafiki yangu Samson Cherargei.
Samson Cherargei.
Na pia ule one of the lecturers wa university at that time alikuwa none other than waziri wa barabara Onesimus Kipchumba Murkomen.
Yes. Kipchumba Murkomen. Where? So you all met in the university.
So we actually benefited from the mentorship ya OKM Murkomen so much tukiwa university. And I usually say, nikienda kila mahali, I am a proud student, a graduate of Murkomen School of Politics and of course School of Law, yeah, because he was one of those who mentored us.
And School of Law.
Sisi tukiwa wengi, Oliver Karori alikuwa mmoja wao.
Okay.
Kuna speaker wa kaunti yetu, kuna speaker anaitwa Philemon Sabulei ambaye ni speaker wa Elgeyo Marakwet County.
Karori, Cherargei, yourself.
Cherargei, tulikuwa product of mentorship ya Murkomen, as our teacher at that time and also our political mentor. So nika graduate, nikamaliza shule 2010. Thereafter nikapata nafasi, nika apply tu nafasi kidogo, nikaambia Eldoret Poly, mimi niko na skills ya usheria kidogo, mnipe nafasi nifunze law courses. Nikapata tu
Hivyo tu.
nikapata, nikafunza. I did so well, nikang'ang'ana hapo nikafunza. Thereafter nika apply, nikaingia kwenda Kenya School of Law. Nikaweza kujoin Kenya School of Law hapa Karen. Unajua ukimaliza 4 years ya degree you become a lawyer. Unless now uende Kenya School of Law, umalize the courses there, uende pupillage, and then now you are admitted to the bar. So mimi nikakuwa admitted to the bar in the year 2013 as an advocate of the High Court of Kenya. Bas jioni moja nikikaa tu hivi, kuna mtu akaniambia kuna kazi imekuwa advertised mahali. Actually I was just immediately after admission, nikaambiwa kuna kazi imekuwa advertised mahali. At that time county governments were setting up legal departments. Devolution was just taking off. So nikaambiwa ni apply kazi. Actually I thought maybe you must know somebody, to get a job.
Do know someone.
You must know somebody who knows someone who knows someone else, something of that sort.
For you to get a job, yeah.
Yeah, surprisingly, I applied at 6 p.m. Nikatuma tu CV nikasema let me try. Surprisingly, I was called for an interview and I performed exceptionally well. And I was taken in as the inaugural counsel in Elgeyo Marakwet County Assembly as the first legal counsel. So we were two of us who set up the legal department in the county assembly, which is we are the ones who were the initiators, the inaugural council, so that we were able to set up the legal department.
Which is
And it is something that I am totally proud of, Liz, because one of the laws that I managed to draft and has had positive implications in our county is a law called Equitable Development Act, inaitwa EDA. Mpaka saa hii inatumika. That law meant that resources development amount allocation in our county would be shared equally and equitably in our wards. It is a precedent-setting piece of legislation to date.
Is it applicable to date?
That is one thing I'm very proud of up to date that I did as a legal counsel in the county. Also, wakati huo pia I realized I had done enough. Na it is only law and medicine that you are allowed to practice while working in public service, unless and until you are paid something called non-practicing allowance. So while I was working for the county government, pia nikaweza kufungua law practice kidogo na nika practice sheria nikifanyia mambo ya drafting county.
Wakati huu ulikuwa umeanza kufikiria maneno ya siasa?
Bas, now ilianzia hapa sasa. So what happened is, wakati nikiunda sheria pale county, one of the things nilikuwa nafanya, tukienda public participation, MCAs wanasema hii jamaa ni mwerevu sana, huyu wakili, kwa sababu yeye aliandika hii sheria, wacha aeleze raia ni nini iko kwa ndani ya hii sheria. Mimi zayo nasimama na nasema article 1 ya sheria hii, article 2, article 50.
Unapiga Kiswahili yako pale.
Ay, raia anasema huyu jamaa ni hatari kabisa. So that one now, nilikuwa nimeweka kwa akili yangu ya kwamba actually I knew that was around because niliingia county 2013 December, all the way mpaka nika resign 2022.
Yaani ulikuwa unauza sera wewe
So by 2016 I wanted to vie in 2017. Nikaangalia, nilikuwa na familia ni changa, nikaona resources bado, so nikasema wacha nijipange. Nikajipanga sasa from 2014 all the way. So nikienda public, wakati naambia raia about sheria, pia naingiza kidogo, naambia pia, naingiza siasa kidogo, and the people loved me.
yako ya siasa kidogo,
Wakaona this guy knows how to interpret the law. Secondly, when I opened my law firm, when I was practicing law, I realized that many of those who were accused in court were from my community, from the Marakwet community. So nikiwa pale pia naona mtu ambaye kweli amechajiwa na offense ambayo angepata legal representation, huyo mtu angesaidika. So I will stand up in court and tell the magistrate, "Your Honor, kindly place aside that file." Na console, naambia huyo jamaa, "Nimesikia umetoka mahali fulani, shida iko wapi?" Nasema, "Oh, nilifanya hivi, nilifanya hivi." So I take over that brief pro bono. Kwa sheria kusaidia mtu for free naitwa pro bono. So I will take so many matters pro bono in court. So nikienda ground wanasema huyu wakili anasaidia watu sana.
natusaidia bure tena,
Hata nikiomba kura, kuna mtu aliniambia, "Wewe mheshimiwa, ulinisaidia, ulikuwa wakili wangu na ulinisaidia for free, so hata wewe usiniombe kura."
na hivyo ndio ulianza kuingia kwa
And those were now my ambassadors wakati nilianza kuomba kura. So ilipofika around 2017, 18, 19, 20, it was clear ya kwamba this is the next phase of leadership in Marakwet West.
2022 ukaingia bila shida.
Yeah.
2022 hauko ng'ang'ana, maanake ulikuwa umejipanga,
So nikaanza, of course siasa haikuwa rahisi. Ule incumbent pia hakuwa mchezo, ni mtu pia alikuwa amejipanga, alikuwa pia na network zake, kimfuko pia alikuwa sawa. So nika realize, nikajua ndio niweze kufika kutoboa jamaa nianze mapema. So nikaanza around 2019, naenda tu kanisa. So, because at that time I was a public servant, I would not engage in politics. So nilikuwa naenda kanisa, naambia hii kanisa hii rangi imechakaa kidogo, wacha niwape 10,000 mpake rangi. Wanapiga makofi. Basi nikirudi 2021 naambia, nakumbuka ile rangi.
ukaingiza mizizi yani mpaka ukaingia ndani. That was so smart of you. Wakati huu ulikuwa umeoa?
Of course, mimi I'm married to one wife who is a woman for all purposes and intentions.
Mlipatana aje? Acha nisikie haka ka story.
Sasa,
Mlipatana aje?
very interesting story. My wife alilelewa kwa wajomba. Na kwa wajomba wake ilikuwa karibu nyumbani. So this lady nilimjua kutoka primary school. So wakati nilipokuja high school tukapotana kidogo. So wakati nilipoingia Moi University School of Law, someone told me that that lady has joined Moi University main campus. Sasa nikatafuta namba, nikang'ang'ana mpaka saa hii tumebarikiwa, tuko na watoto watatu.
Ikajipa. Ati Ulisikia mrembo amejileta the same university na wewe ukaamua huwezi kuachilia.
Nikachukua tu namba na nikacheza kama mimi.
Umesema ulikuwa umeokoka, mlifanya harusi ama mlifanya traditional wedding?
Yeah, tuli date kutoka the year 2000, kutoka sema 207 all the way 2013 December tukaunganishwa. Hii pete unaona hapa imekaa kutoka.